Walioathirika zaidi na janga la korona katika kaunti ya Kiambu sasa wana nafasi ya kufufua au kuimarisha biashara zao.
We will take you through and somebody will come and check, not because we want to supervise you, not because we want to guide you, so that if you have not met your target, anakuambia hapa fanya hivi, do this, somebody is holding your hand.
Mpango wa kutoa mikopo kwa wakazi wa Kiambu utafanikishwa kupitia benki. Wafanyabiashara wataweza kuomba mikopo ya kuanzia shilingi 20,000 hadi shilingi 300,000.
You will get access to working capital, and we are subsidizing 50% of the interest rate as you have been told.
Watakaofaulu watakuwa wakilipa riba ya asilimia 6 huku serikali ya kaunti ikiwadhamini na kuwalipia riba ya asilimia 7.
Then you shall not be required to produce any collateral or any guarantee or any security. We shall be your security. That is why we want to have this team that will be moving around so that we can minimize the collapse of your business.
Mpango huo umefurahiwa na wakazi wa Kiambu, hasa wale waliokuwa wakipata wakati mgumu kupata mikopo moja kwa moja kutoka kwa benki.
Tumeona hizi pesa zinaweza kuwa za msaada kwa zaidi, kwa sababu unapata watu wengi katika sekta ya bodaboda hawana zile pesa za kuweza kujipatia bodaboda zao, wanategemea pikipiki za mikopo.
Very appreciative kwa sababu hiyo mikopo hatulipishwi sana, si haina, hatusukumwi, in another word hatusukumwi, so it's a great move.
Paul Jao, Runinga ya K24, Kiambu.